Ebana, tunafahamu mtu mzima Rajabu Abdulkaal all the way from Mtwara, Tanzania. Ni moja kati ya vijana ambao wako talented na siku ya jana aliweza kuachia ngoma ambayo inafahamika kama BAKHRESA. Ni moja kati ya inspiration song ambayo watu wengi imeweza kuwagusa kwa namna moja ama nyingine, na kikubwa ambacho nakiportray katika ngoma hiyo, anazungumzia masuala ya watu kuwa na pesa alafu wakawa wanajidai nazo na kusema kwamba BAKHRESA ni mtu ambaye amekuwa ajidai na pesa alizonazo. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao hawaonekani kwenye TV japo anamiliki vingamzi na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ngoma hii imeweza kwenda viral sana na mpaka this time around huenda ikavunja rekodi, na kwa kile kilichopo ni kwamba ngoma hii ilivunja rekodi kabla haijatoka. Tunakumbuka kwamba siku ya jana kabla Harmonize hajarelease ngoma hii, alichokifanya aliwauliza kwanza mashabiki kwamba wakifikisha comments 10,000 kwenye post ambayo alikuwa ameiposti anaweza kudondosha mkito huo. Harmonize, mashabiki waliweza kutimiza wajibu wao ndani ya masaa mawili na Harmonize akaona sio kesi wala sio dawa. Ilivyofika saa 1:30 jioni akaweza kuidropisha ngoma hiyo. Ni moja kati ya ngoma safi kabisa kwa kutokea ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania, ikiwa ni ngoma ya tatu ya Harmonize kwa mwaka huu. Tunafahamu ngoma ya kwanza ilikuwa ni Mwaka Wangu, ngoma ya pili ikawa ni Omoyo Remix, ngoma ya tatu ni ngoma ambayo inafahamika kama BAKHRESA. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba watu wengi kupitia katika mtandao wa YouTube, comments ambazo wameweza kuziweka ni comments positive za kuonyesha the way ambavyo Harmonize huenda akaja kutake over ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kabla hajaweza kuendelea ni kwamba ngoma hii mpaka nazama mitamboni ilikuwa imetazamwa na watu takriban 243,000 ikiwa imekaa namba 5 on trending. Imemaliza masaa 13 katika mtandao wa YouTube, imepata likes 8,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3 na comments zaidi ya 3,800 zimeweza kuidondokea ngoma hii. Unaweza kuona the way ambavyo Harmonize ni mmoja kati ya vijana ambao wanazidi kutake over kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Na kikubwa pia comments zaidi ya 3,500, 3,800 za told you before zimeshaidondokea ngoma hii, lakini pia mtandao wa Boomplay umeweza kuikubali ngoma hii na kuweza kuipost, na Harmonize ameweza kuliposti kupitia katika ukurasa wake wa Instagram. Sasa mimi sitaki niwe mchoyo, nataka kidogo tu niko flash nikupitishe kwenye baadhi ya comments ambazo wameweza kuzidropisha mashabiki ambao walitazama ngoma hii kwa mara ya kwanza, na baadaye nikisha kusogeza na hizo comments baadhi, baadaye tutarudi kupiga story mob. Bana, mtu mmoja anasema Konde Gang for everybody, for everybody, nothing, no one can change that, hit after hit, more blessed Tembo. Anakuambia Konde Gang ni ya kila mtu, anakuambia hakuna ambaye anaweza kubadilisha huu utaratibu wa kutoa hit song kila siku. Lakini huyu mwingine anasema wow, thank you Harmonize Konde Boy Jesh, this is a good music. Anakuambia asante Harmonize, huu ni mziki mzuri. Huyu mwingine anafahamika kama CMK Football anasema BAKHRESA, whatever he touches is pure magic. Konde Gang for everybody. Anakuambia kila Harmonize anachokifanya kinakuwa ni miujiza. Konde Gang kwa kila mtu. Huyu mwingine anakuambia never disappoint, always on top. Anakuambia waga katishi tamaa, kila siku yuko juu. Whatever Harmonize touches turns to gold. Anakuambia kila Harmonize anachokishika kinakuwa dhahabu. Whatever he sings turns inspirational. Kila anachokiimba kinakuwa kina ushawishi mkubwa. I'm always proud of this guy. Nakuwa najivunia sana huyu mshikaji. Honesty and focused, ni mtu mtulivu na anajua anachokifanya. I'm happy to have lived in this. Anakuambia anafurahia kufanya hiki ambacho anakifanya. Huyu mwingine kaweka comment ya Kiswahili anakuambia wangapi tunayo ndoto ya kuwa kama BAKHRESA, like hapa tujuane, ngoma tamu ibala. Huyu mwingine kasema the music industry needs music like Harmonize, his music is harmony. Anakuambia kwamba muziki wa Harmonize ni amani, kwa hiyo kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kinamhitaji mtu kama Harmonize. Huyu mwingine kasema if you want to make it in the music industry, make sure your song makes sense to Malawi. Love all the way from 265. Huyu ni kutokea Malawi. 265 plus 265 anakuambia kwamba kama unataka muziki wako uweze ku make sense, anakuambia inabidi ujitahidi muziki wako ufike Malawi. Bila shaka umefika, ndio maana huyu jamaa ameweza kuuona kutokea 265 huko Malawi. Unaweza kuona vile ambavyo watu wengi kwenye YouTube channel wameweza kuikubali ngoma ya Harmonize ya Monenga Jesh Tembo Rajabu Abdulkaal. Ni ngoma ambayo ameitoa siku moja baada ya album ya mwenzake, mshindani mwenzake si mwingine Mtu mzima Diamond Platnumz, Kiang Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ungependa kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi. Na kikubwa ambacho inabidi kufahamu ni kwamba albamu hiyo ambayo ameiachia mtu mzima Diamond Platnumz inafahamika kama First of All. Sio album in search, ni mini album au ni album ndogo, small album zinaitwa EP kwa maana extended playlist, huku nyimbo ya kwanza akiwa amemshirikisha mtu mzima Jay Wills, ngoma hiyo inafahamika kama Melody, lakini ngoma ya pili inafahamika kama Somebody, ngoma ya tatu inafahamika kama Fine, ngoma ya nne inafahamika kama Mtasubiri ambayo amemshirikisha mwanadada Zuchu, wengi wakimfahamu kama Zuhura Kopa, lakini ngoma ya tano inafahamika kama Sona ambayo amemshirikisha mtu mzima Adekunle Gold, ngoma ya sita ni Loyo, ngoma ya saba ni Wanda, ngoma ya nane ni Nawaza, lakini pia ngoma ya tisa ni Oka, ngoma ya 10 ni Fresh. Unaweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz ameweza kutoa EP ambayo ina nyimbo nyingi na anakwambia hii imekuwa first of all, yani ni moja kati ya EP ambayo imetoka kabla ya album. Ni moja kati ya EP ambazo zinazidi kufanya poa this time around. Kwa hiyo game la muziki wa Bongo Flava this time around limechangamka, tuna fly sisi kuona wasanii wanalichangamsha game la muziki wa Bongo Flava, kila mtu anaachia nyimbo kwa ukali wake. Na tunafahamu kwamba ambaye alianza kutangaza tamasha alikuwa ni Harmonize. Alitangaza kufanya tamasha tarehe 3, tarehe 4 na tarehe 5, ni tamasha la Afro East Carnival ambalo aliplani kulifanyia maeneo ya Tabata shule. Baadaye Diamond Platnumz akatangaza siku ya tarehe 4 kuachia extended playlist. Baadaye Harmonize akatangaza kuachia ngoma yake ya BAKHRESA siku ya tarehe 4. Lakini baadaye Diamond akatangaza kuachia albamu yake siku ya tarehe 10 na mosi March 2022. Baadaye Harmonize naye akatangaza kuachia ngoma yake March tarehe 12 2022, lakini mashabiki wamemtaka aweze kuiachia mapema, ndipo ameiachia tarehe 11 March 2022. Unaweza kuona vile ambavyo ni moja kati ya ngoma ambazo zimeweza kupokelewa na mashabiki vizuri na mpaka this time around inazidi kufanya poa kwenye digital platform tofauti tofauti. Nazungumzia Deezer, Audiomack, nazungumzia Boomplay, Spotify, Apple Music na nyinginezo nyingi. Ni moja kati ya ngoma ambazo zinazidi kufanya poa. Kikubwa why you got to know, I gotta know more but all I can say I do say thank you ni kwamba mi na sign out. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba I gotta know more words. Kama una maoni yako utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishayabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless. Na yote kwamba kama tayari ushajiunga na Family Media na yale entertainment yote makali ambayo unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Shout out kwa wananchi kutokea 265, nazungumzia Malawi, imekuwa mkishow love, lakini wananchi kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania 255 imekuwa mkishow love. Wananchi kutokea 254 Kenya, 256 Uganda imekuwa mkishow love, na sisi tuna appreciate kila kitu ambacho mmekuwa mkikifanya. I got no more but what I can say na I do say thank you ni kwamba na sign out. Boom shakala.